This can keep going on. Haiwezi kuendelea. Hii situation haiwezi kuendelea. Watoto wetu wamepambana. Watoto wetu wamepambana siku 3.
Ya Kenya ilikuwa better. Guys, nimetumiwa, unaona hiyo picha nimeonyesha. Hey, watu wameuliwa Tanzania kama.
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya.
Hatimaye Watanzania wameanza kutoa ushahidi wa ule ukatili unaoendelea mle nchini. Nimeweza kupokea kanda za video 18 za majeruhi na watu walioaga dunia, na ni majeraha yaliyotokana na kupigwa risasi ama ni watu waliouawa kwa kupigwa risasi.
Mungu wangu, Mungu wangu. Hiyo tukamsaidie yule kaka.
We assure you that we have people in Tanzania who are documenting, who are following up on everything. We are making sure we have credible evidence that can be used not just in Tanzania but also at the international level.
Ilani tu ni kukuonya tu kwamba ni picha na video za kutamausha. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye kidogo anakerwa roho haraka sana ama anaweza kupatwa na mshtuko wa moyo, basi ni kukueleza tu kwamba ni picha ambazo kidogo zitakufanya ukerwe moyo.
Those responsible will be held to account. At this point in time, because of the internet blackout, the media blockage, this information is shared, but it is shared in a manner that will not put those who are collecting it at risk.
Manze, situation in Tanzania yesterday usiku walizima, serikali ilizima stima Tanzania mzima. Kama una hizo video za Watanzania uone venye wamepigwa marisasi.
And this information we are getting from within Tanzania, mainly in Dar es Salaam and Arusha. This is where we have the most number of complaints that are coming in, cases that are coming in. But as I said, once we have full connection with our counterparts in Tanzania, we will be able to verify and also give you statistics, including names, details, where it happened, and everything.
This is one country going into elections with only one candidate.
Yaani nimetoka dukani hapa kununua vocha ili mradi niwapigie nyumbani kule nijue yanayojiri. Riali 3 nimenunua vocha, lakini mpaka muda huu nawapigia hawapokei. Mara naambiwa namba unaopiga haipo, hapatikani rafiki yangu. Online hapatikani, kawaida hapatikani.
Hatutaki kuandamana, hatutaki kuleta machafuko, lakini tufanyeje?
Walizima, serikali ilizima stima Tanzania mzima.
Yaani wanatutia pressure maana yake, na vyombo vya habari vimekaa kimya tu, havitoi taarifa yoyote yanayojiri nchini kwetu. Yaani taarifa Tanzania inatolewa na vyombo vya habari vya Kenya. Vyombo vya habari vya Tanzania vimekaa kimya kama haijui kinachotokea vile. Rafiki yangu, mnavyotufanyia sio fair bwana. Tumeshavuka huko, tupo karne ya 21.
Hawa wanajeshi wa Uganda wa Museveni ambao wamevalishwa nguo za polisi, wamevalishwa nguo za jeshi. Jeshi la Tanzania, Mkunda, waachie wanajeshi kambini, waachie watoke wakatusaidia, la sivyo chukueni nchi sasa hivi. Lakini hatuwezi kuacha watoto wetu kesho wakapitia hii tena. Lazima tuwasaidie watoto wetu.
At this point in time, because of the internet blackout, the media blockage, this information is shared, but it is shared in a manner that will not put those who are collecting it at risk.
Baada ya mkuu wa majeshi kutoa statement, imeonekana kuna vikosi vingine ambayo haijajulikana rasmi, watu wanasema wengi hawajui Kiswahili. Iko na yenyewe iko weird kwa mavazi ya kijeshi na iko katikati hapo ndio ina shoot watu ovyo ovyo bila ku, na hawa watu inaonekana they are like they are hired kwa sababu hawaoneshi weledi ethics za kipolisi wala hawaoneshi ethics zile ambazo ni za kwa maana ya tamaduni zetu, kwamba it's not easy kwa askari wa Tanzania kumweka mtu tu na kumpiga risasi akiwa amesimama hapo. Sio kitu rahisi. Wanasema hawa watu hata Kiswahili hawajui, na wakiongea wanaongea Kiswahili ya kuuliza wewe napenda nani, Sasa hao watu hawawezi kuongea mambo mawili, wao wanauliza tu we napenda nani.
Jamani, atakaye kufa wa mwisho tunaomba aje na simu zetu. Nasikia mbinguni kuna wifi ya bure.
Why am I not covering the election in Tanzania and the aftermath? And I'm all the way out here in Las Vegas. The simple reason is that Tanzania does not like independent critical reporting. To operate in the country as a foreigner, I need media accreditation, so essentially permission from the government. And historically, Tanzania does not issue these permits. It used to be a problem even under President Magufuli. It has not gotten better under President Samia Suluhu Hassan. Could I go as a tourist because I don't need a visa as a Kenyan? Yes, but I'm not allowed to report in that status. I would be in violation of the law. I could be arrested, deported, or worse. And we know what Tanzania does to people they don't like. Even Tanzanian journalists find it hard to operate. They are harassed, they're intimidated, they're beaten up, they are arrested, and sometimes they're disappeared. Even for this election, there are Tanzanian journalists in the country who are not accredited to report. And I know many foreign reporters who applied for accreditation and they were rejected or they just did not hear back.
Youths in Tanzania have declared the election results as null and void. That President Samia Suluhu has not been elected by anyone. And it is even more worrying because now protesters in Tanzania are carrying portraits of Raila Odinga. I mean, it's not a joke. If you think it's a joke, it's not a joke. Protesters in Tanzania right now are carrying portraits of Raila Odinga.
Hamwachwangi nyuma. Yaani mmesema spirit ya baba lazima iende maandamano, itokee maandamano. Yaani mmeenda TZ na picha ya baba. Sijui hata mmetoa wapi hiyo picha. Hiyo picha kubwa mmetoa wapi? Mmeenda nayo maandamano. Yaani mmesema mpaka iingie. Maandamano ni ya baba. Yaani picha ya Raila mmetoa wapi?
Namtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Tunarudia, kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Jeshi lichukue nchi. Jeshi lisipochukua nchi, jeshi lisipochukua nchi, sisi tumechanganyikiwa.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Sisi hatuelewi. Jeshi lichukue nchi.
Unajua Kenya hatukuwa ichoma vitu hivyo. Tanzania maandamano, tafadhali wa Tanzania, maandamano sio kuchoma kila kitu.
Nchi haikombolewi kwa maombi, inakombolewa kwa mapambano.
Kujenga nchi mimi sichagui. Nikimwona mpinzani amekaa vizuri, ana mwelekeo, namweka kwenye serikali yangu.
Wakenya huwa tunachoma magurudumu kwenye barabara peke yake.
Hiyo ya Tanzania ni mbaya.
Tanzania wamechoma petrol station, wamechoma kampuni ya gesi,
wamechoma nyumba ya speaker,
wamechoma nyumba ya speaker,
biashara za wasanii,
wamechoma yadi ya magari.
Watu wanaoogopa huwa wananyanyaswa. Mnaniambia, mnanielewa? Ukiogopa mabomu, kalala nyumbani kwako, usubiri kuchunwa ngozi na CCM.
Hakuna pahali pamesema baada ya uchaguzi chama kilichoshinda peke yake ndio kitajenga nchi. Hapana, tumesema Watanzania tutajenga nchi. So Mtanzania yoyote mwenye ideology yoyote ya kisiasa, kama ni mzuri, anaweza kudeliver na kuleta yale ambayo wananchi wanataka, mi namtumia.
Tuache visingizio, tuache nini hii, tutakamatwa, tutafanya nini? Ndio, kama hutaki kukamatwa, acha kulalamika.
Mtusaidie tumtoe kwa mamlaka. Saizi tumeamua tumpatie Tundu Lissu.
Namuingiza kwenye system zangu, twende, namtumia.
Acheni kukaa nyumbani vijana, sogeni barabarani muandamane kwa ajili ya nchi yenu.
Hiyo nataka waje tukae tuone tunakwendaje na hili.